Naomba tukae. Steve na mwenzako mkae. Wageni wetu waalikwa, naomba tukae kwenye viti vyetu. Wakati tukiwa tumekaa, kamati ya vinywaji, naomba tuendelee kugawa vinywaji vyetu. Na hapa tuna vinywaji baridi. Sio kadai kinywaji kingine jamani. Tuna vinywaji baridi. Kwa hiyo tutaendelea na vinywaji baridi mpaka hapo baadaye. Ndugu yetu Steve, karibu sana ukiwa na mwenza wako. Umeshika ua special kwa ajili ya mtarajiwa wetu, then mtakaa tuendelee na ratiba nyingine. Karibu sana. Makofi jamani, vigelegele jamani. Asante. Baada ya kukabidhiwa ua, naomba tukae kwenye viti vyetu. Kiukweli mmependeza sana jamani, au unasema uongo?
Wamenoga watoto wetu.
Wamependeza eh?
Sana sana kabisa, sana kabisa.
Alafu wanaendana, si ndio? Kinachofuata sasa hivi tunaenda kupata sala ya ufunguzi ama dua ya ufunguzi kwa ajili ya tukio letu ambalo tunaliendea. Mchungaji, tuko na mchungaji wetu msaidizi, karibu na kuomba hapa mbele kwa ajili ya kutupatia ili kuwepo na uwepo wa Mwenyezi Mungu katika eneo hili. Karibu sana mchungaji wetu.
Twende tukamwombe Mungu kwa ajili ya kuendelea. Mungu wetu na Baba yetu, asante. Tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio hili fupi ambalo Bwana limetukutanisha. Tunaomba sasa Bwana, katika hatua zote Bwana, jambo hili katanguliwe na wewe na Roho Mtakatifu kitawala, ikawepo amani, ikawepo furaha, lakini Bwana kila mmoja akafurahie uwepo wa kushiriki katika tukio hili. Tuongoze mwanzo hadi mwisho Bwana, tukamalize salama kupitia jina safi la Yesu Kristo. Naomba nikishukuru, amen.
Amen. Asante sana mchungaji wetu kwa maombi haya. Naamini sasa tuko na amani kabisa kwa sababu jina la Mwenyezi Mungu tayari liko hapa na yeye tuko naye katika muda wote ambao tutakuwa katika eneo hili. Baada ya kupata maombi, moja kwa moja ratiba yetu itakimbia kidogo kwa sababu tuna chakula kiko tayari. Tunaenda moja kwa moja kwenye utambulisho. Utambulisho huu tutapata utambulisho upande wa kiumeni, kwa maana upande wa Steve. Aliyeandaliwa kwa ajili ya utambulisho mama kwa ajili ya utambulisho. Steve asije akajingatangata hapa. Tunaomba uje kwa ajili ya utambulisho wa upande wa kiumeni, then tuweze kuendelea na tukio letu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwanza naanza kujitambulisha mimi mwenyewe. Mimi ndiyo mama ambaye namzaa kijana Stephen William Mtambo. Lakini zaidi ya hapo yupo baba yake. Baba yake naomba asimame mahali alipo. Pia ana baba zake wadogo mahali walipo yani popote pale wasimame. Baba wadogo. Baba mdogo kutoka Mbezi, Tabata, naona bado wako njiani. Wapo mama zake wadogo, manake wameolewa na baba zake wadogo, mahali walipo wasimame, Tabata, Mbezi. Karibuni sana, naamini mmewaona. Amina, amina. Lakini anao kaka zake, wengine wamezaliwa na shangazi, wengine wamezaliwa na baba wadogo, wengine na baba wakubwa, wasimame vizuri sana. Lakini anao dada zake waliozaliwa kwa upande wa baba wadogo, kwa upande wa mashangazi na wa kutoka tumbo moja, ambaye leo yeye alikuwa ndo Msindikizaji wa bibi harusi mtarajiwa. Popote pale walipo, Chonge alipo, wapi, wote wasimame. Madada. Aliyesimama huyo bibi Chonge, huyo ndo mke wake wa kwanza Steven. Aliyeinua mikono juu, huyo ndo mzaa baba Steven. Haleluya, tunamshukuru Mungu kwa vile bibi ameona tukio la hatari. Lakini kushoto kwake yuko mwanae wa kwanza wa kike anaitwa Joyce. Huyo ni wifi yangu wa kwanza. Amina, amina. Ndugu zake wengine sijui kama kuna ambaye nimemsahau, lakini wapo wadogo zake pia. Samueli alipo, wadogo zake kwa baba wadogo, kina Jeni. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Na wadogo zake wa kiume wamepunga mikono. Kwa upande wangu mimi naona ndugu zake kwa upande wa kiumeni wameisha, kikeni watakuja kujitambulisha na wao, lakini pia kama ataniruhusu MC nitasema, lakini kama hajaniruhusu mimi nipende kusema wageni wote waalikwa. Hapa ndipo nyumbani kwa Mr. William Steven Mtambo. Najisikia vizuri kwa sababu na binti yangu anayetaka kuolewa na Steven, naye jina lake ni Leticia William. William Mabeyo. Jamani, mnamfahamu mkuu wa majeshi mstaafu Mabeyo? Hiki ndicho chombo chake. Mama yake ataongea mengi kwa sababu yupo atakapokuwa anatoa utambulisho kama na mimi ambavyo nimetoa kwa upande wangu. Lakini wako dada zake kutoka Elisi alipo mahali popote, dada mkubwa wa kina, vizuri sana. Mary, vizuri sana. Basi kwa upande wangu mimi niseme hivi, jamani, kwa kuwa hapa ndo kwa Mr. William Mtambo, ninawakaribisha sana Tanga Laini. Kuna kunywa, kuna kula, lakini ukitaka na kuoga maji yapo. Karibuni sana, karibuni mno. Lakini pia nimkaribishe mwanangu mzuri mzuri, binti yangu Leticia, karibu nyumbani kwetu, karibu nyumbani kwa kina Steven William Mtambo, ujisikie huko nyumbani. Lakini pia nimkaribishe Steven, manake leo yuko na mtu wa pekee pembeni yake. Steven, karibu tena kwenye tukio hili. Karibu uwaone wageni na utawasalimia wakati wako na utawakaribisha. Nashukuru sana MC, asante sana.
Asante sana mama, mkono mkono. Asante sana mama, tunaye hatuna na tunatamba naye. Asante sana mama yetu, mama yetu yuko vizuri. Unajua walimu saa ingine bwana ukimkabidhi maiki huyo, yani kama vile umemruhusu kwamba ongea. Tunasema tena karibu sana mama, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Uwanja ni wako, karibu sana. Makofi kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha kubwa sana kuingia katika nyumba hii siku ya leo. Ndio the first time naingia kwenye hii nyumba. Nimefurahi sana sana. Asanteni. Nashukuru Steve kwa kuweza kunikaribisha. Nashukuru mwanangu kwa kuweza kunikaribisha Steve. Nimefurahi kwa kweli, naona mmependeza. Napenda kuwatambulisha ndugu zangu niliokuja nao upande wa baba yake. Nitaanza na upande wa baba yake. Mimi ndio mama yake mzazi na Leticia William Mabeyo. Napenda kumkaribisha shangazi yake popote pale alipo, asimame awasalimie. Huyo ndio shangazi yake na Leticia William. Napenda kumkaribisha mama yake mdogo Debora awasalimie. Napenda kuwakaribisha wajomba zake popote pale walipo, wajomba zake na Leticia popote pale walipo wasalimie.
Napenda kuwakaribisha kaka zake na Leticia popote pale walipo, wasimame wasalimie. Napenda kuwakaribisha dada zake na Leticia popote pale walipo, wasimame wasalimie. Mbona wengine hawajasimama? Dada zake naomba wasimame wasalimie, waweze kuwatambua. Eplonia popote pale ulipo simama.
Dada vipi dada? Simama dada.
Au sio wewe?
Au sio wewe?
Napenda kuwakaribisha, kuna kaka yake anaitwa Samsoni, popote pale alipo wasimame salimie. Huyo ndio Samsoni. Nadhani watakuwa wamekwisha wote.
Asante sana mama yetu. Hamna ambao umemsahau.
Kuna mama yake mdogo.
Mama mdogo popote ulipo tunakuomba. Asante sana mama mdogo.
Asante.
Asante sana. Jamani, tumsindikize mama yetu jamani. Tusimame jamani. Nani Samueli, tupe kidogo nyimbo tuweze kumsindikiza mama yetu. Samueli. Asante sana. Kwa hiyo sasa baada ya upande wa kike kutoa utambulisho, nadhani hapa tumefahamiana sasa. Ehe. Lakini sijasikia kwamba bado kuna magepu. Kama magepu yapo, naamini huku kwa Steve huku kuna magepu huku. Tunaye dada pale yupo, lakini yupo Samueli mwenyewe yuko pale. Kwa hiyo magepu yapo bado. Upande wa pili sijajua. Kwa wale ambao bado wanataka kuziba magepu, basi tumeshafahamiana vizuri. Tutaendelea kufahamiana zaidi. Karibuni sana jamani, ndugu zangu. Asante. Naomba tucheze kidogo nyimbo yetu hiyo. Samueli, naomba tuachie hiyo nyimbo. Tufurahi kidogo hapa jamani. Asante. Mama mtu, njoo mkaribishe mama kidogo, tufurahi kidogo. Simba. Champagne. Jamani, tuwasupport, tunyanyuke tuwasupport kidogo jamani.
Baada ya matukio hayo sasa tunaenda kwenye tukio la champagne. Tunaelewa maana ya champagne, kufungua njia zote. Sasa tunaenda wale ambao wana viroho fulani fulani tuviue vyote. Sijui kuna makando kando yote yote yafe. Tutaenda kufungua champagne hizi, then tutaweka upendo kwa kila mtu ambaye amechagua, ambaye anaweza kufungua champagne. Dada nani, tunakuomba Elise na mwingine mmoja, tupate mmoja. Tupate mmoja aje atusaidie kufungua champagne zetu. Okay, karibu, karibu sana, karibu sana. Makofi kwake jamani, asante sana. Nani twende Samuel. Naomba tuwape wazibariki. Samueli, tuendelee. Asante. Champagne zetu naomba tuende kuzifungua. Asante sana, makofi jamani, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Sasa naomba Steve, naomba uchukue glass pale umpatie mtarajiwa wetu. Sasa dada, wewe utammiminia hapa, mheshimiwa utammiminia Steve pale. Minie kidogo. Natosha. Basi tupite wakati na wengine tuaminie wengine ili tuweze kufanya kusambaza upendo. Asante sana. Naomba tupite. Haina kilevi hiyo jamani, usiogope. Haina kilevi hiyo. Yoyote anatumia. Ni zero kabisa, tena sio zero. Ukisema zero inayo. Samuel vipi? Naomba niwanyanyue mlipokaa msimame ili tuweze kusambaza upendo. Naomba tusimame na glasi zetu tukiwa tumezishika. Tutaanza, tutahesabu mara tatu, alafu tutasambaza upendo kwa aliyokuwa jirani yako, lakini pia ukiweza tafuta aliyokuwa jirani yako, unaweza kusambaza upendo. Haya, 1, 2, 3, sambaza upendo. Asante sana. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo. Asante sana. Naomba tupite taratibu. Naomba tuweke muziki hivyo hivyo. Asante. Upendo. Basi naomba yule aliyeandaliwa kwenye keki. Keki naomba ije. Keki naomba ije mezani. Keki naomba ije mezani. Kata keki.
Waheshimiwa wetu, mtasimama, mtaelekea pale kwenye keki kwa ajili ya kukata keki. Naomba tusimame, mshike mkono. Sema hujaruhusiwa bado. Naomba tusimame kwa kule, upande wa kule nyuma. Asante Steve, naomba usimame kwa kule. Sogea karibu ya tarajiwa wetu. Tashika kisu hicho. Tashika kisu pamoja. Naomba tushike kisu pamoja. Tunyanyue juu. Tuyaseme maneno yale. Mwenyezi Mungu tusaidie katika mwanzo huu tuweze kufika salama katika matarajio yetu na tuweze kupata mafanikio mengi mengi mengi. Vigelegele jamani. Asante sana. Asante. Mpe dada yetu aweze kukatakata. Asante. Baada ya kukata hiyo keki, tukio la kwanza, Steve utamlisha mwenzako na yeye atakulisha. Tukio la kwanza. Asante, naomba Steve uchukue kipande cha keki. Asante sana. Mgeukie, muangalie Steve, mshike bega kidogo. Mnaogopa? Mshike bega kidogo. Asante sana. Makofi gelegele jamani. Asante sana. Dada yetu, naomba na wewe ushike kipande cha keki basi uweze kumlisha Steve. Asante sana, makofi kwake. Baada ya hapo, Steve, naomba ukamate kipande cha keki, utaenda kumlisha mtu wa kwanza kabisa ni baba yetu, alafu utaenda kumlisha mama yetu, lakini pia kuna bibi pale kwa upendeleo. Tuanze na bibi eh? Haya, tutaanza na bibi yetu kabisa pale, mke wako huyo. Sawa, tutaanza na tuanze na okay, mchungaji. Naomba tuanze na mchungaji kwanza ambaye ameweza kutupa maombi hapa. Mchungaji, karibu. Karibu pande kipande, then tutaendelea na mama yetu. Karibu sana.
Asante sana, makofi kwake mchungaji wetu. Asante sana. Baada ya mchungaji wetu twende kwa bibi yetu. Bibi yetu karibu sana. Usimame hapa, atakufuata. Asante sana. Baada ya bibi tutaenda kwa baba. Baba, naomba usimame akuletee kipande. Shangazi yupo? Okay, kwa shangazi. Shangazi, asante sana. Baada ya shangazi basi naomba umlishe baba mtu. Asante sana, vigelegele kidogo. Haya sasa mama ajimwae mwae mama. Ni zamu ya mama sasa. Mama ya amlishe mwanae. Asante sana, asante sana. Vigelegele kwake. Baada ya kumaliza upande ule, basi tuhamie upande huu. Sasa ni zamu ya dada yetu, kakate pale kipande kingine vizuri. Asante sana. Naomba
Mbona meza umeleta moja?
Yaani kwenye gari pale zilisumbua. Kwa hiyo nikaona kama itatosha. Haitoshi.
Madishi wataweka wapi? Sahani wapi?
Haitoshi. Tafanyaje sasa?
Wewe ulituambia mbili, mimi nikaacha ya kwangu ya ofisini. Fanyeje sasa?
Utoe ile ya kwako ya nani pale?
Ya nini?
Ya pembeni ya kule dining tuweke pale. Tuiwekee vitu vingine vingine vidogo vidogo. Waambie waitoe vijana. Asante sana. Vigelegele jamani. Naomba uchague wa kumlisha hapo mwingine. Asante sana, vigelegele kwake. Asante sana. Naomba turudi pale, basi wengine tutakula kwenye chakula. Baada ya tukio hili nimenongonezwa kuna watu wako na zawadi. Basi tutasimamisha hawa ndugu zetu na tutapita hapa mbele kwa ajili ya zawadi. Baada ya zawadi basi tutapata neno la shukrani kwa wazazi wetu kwa ajili ya kufunga shughuli hii. DJ, naomba unipigie mziki. Mama mtu na grupu lako naomba mnyanyuke. Tunawakaribisha wageni huko jamani, tupite tuwape mkono hapa, turudi tukae tupate neno la shukrani. Karibuni sana. Karibuni, karibuni sana. Asante, wanapata picha pale.
Baada ya picha hiyo tutamwomba mama. Mama, naomba Gadi. Mama hata hapo mbele. Karibuni. Sasa si wanaweza wakanyanyuka wale. Mweke vizuri nani? Nani? Asante, asante. Toa dola. Sogea kidogo hivi. Asante. Samuel yuko wapi? Samuel njoo na wewe hapa. Asante sana. Nashukuru. Tunaenda kupata neno la shukrani kutoka kwa wazazi. Neno la shukrani kutoka kwa wazazi. Baada ya hapo tutakuwa tunaenda kufunga. Mama, naomba baba naomba uje utusaidie kutupa neno la shukrani. Karibu.
Jamani, kwa kweli sina mengi sana ya kueleza kwa niaba ya familia ya mzee William Mtambo, ila ni kuwashukuru kwa dhati ya mioyo yetu kwa ushirikiano mkubwa mlioonyesha tangu mwanzo wa zoezi hili kanisani mpaka muda huu zoezi hili likihitimika hapa nyumbani kwa mzee Mtambo. Hatuna cha kuwapa zaidi ya shukurani hizo, na zaidi ya hayo tunaomba Mungu awajalie mfike salama huko mnakoenda majumbani kwenu, na Mungu ikimpendeza Mungu vijana wetu zoezi, kwa sababu zoezi hili ni kama limeanza huko mbele ya safari, wakisha sasa hivi unaambiwa sio mwili mmoja, lakini baadaye inshallah watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kwenye hilo zoezi nafikiri tuendelee na mshikamano huu huu ambao tumeuanzisha tangu mwanzo leo hii pale kanisani. Asanteni sana, sina la zaidi la kuongeza.
Asante sana. Makofi kwa mzazi wetu. Nashukuru sana. Jamani, baada ya hapa napenda kuwatangazia kwamba tukio zima la leo kuanzia kanisani mpaka hapa tulipo linapatikana YouTube, Matola TV. Kwa hiyo ukiingia YouTube pale utaandika Matola TV, then utapata kila kitu ambacho kimefanyika kuanzia kanisani. Kwa hiyo tuko live. Kwa hiyo tuko live, tuko live, tuko live na tunaendelea kuwa live. Baba yetu ameshamaliza kwa neno la shukrani, na mimi pia napenda kuwashukuru sana. Kazi yangu naona kama mmeipenda basi mtanitafuta. Mawasiliano Mtamuona Steve au Mama Steve atawapa mawasiliano yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mpaka hapa nawashukuru sana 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 kwa uvumilivu wenu, na kwa yale mapungufu ambayo labda yameweza kutokea basi tusameane, tubebe yale mazuri. Kikubwa tu tunaombea ndugu zetu, kwa sababu huu ni mwanzo, ndo tumeanza. Yaani kama gari ndo umepiga starter, linajiongea ndani hapa ili tuweze kupata matangazo mawili matatu, then tutawaruhusu tuendelee na ratiba zingine. Kwa wengine wote wale ndugu hapa nyumbani, basi tuendelee kupata vinywaji.